KTN News, Nairobi.
Government of Murang'a to talk.
Naam, kutoka mahakamani tuelekee katika Bunge la Taifa ambako tunaarifiwa kwamba waziri wa kilimo Mithika Linturi yuko mashakani baada ya wabunge kupitisha hoja ya kumng'atua mamlakani. Hoja hiyo imewasilishwa bungeni na mbunge wa Bumula Jack Wamboka ambaye amedai utepetevu wa waziri kwenye sekta ama kwenye sakata ya mbolea gushi. Anavyoarifu mwanahabari Kariuki, hoja hiyo itajadiliwa siku ya Alhamisi baadaye wiki hii baada ya spika wa Bunge la Taifa Moses Wetang'ula kuidhinisha.
Mithika Linturi, waziri wa kilimo, amejipata pabaya tangu sakata ya mbolea gushi kugonga vichwa vya habari.
Allow me to hand you over for this live broadcast.
Na baada ya kufika kwenye kamati za kilimo za seneti na bunge la kitaifa, bunge la kitaifa limepokea hoja ya kumng'atua mamlakani.
I wish to notify you, honorable members, that pursuant to Article 152(6) of the Constitution and Standing Order 64 and 66, I am in receipt of a notice of a special motion dated 24th April 2024. The Honorable Member seeks a resolution of the House for the dismissal of the Honorable Franklin Mithika Linturi as the Cabinet Secretary for Agriculture and Livestock Development.
Hoja hii ikiidhinishwa na spika baada ya kuwasilishwa na mbunge Jack Wamboka wa Bumula.
This is in relation to the approval of the procurement and distribution of fake fertilizer by the National Cereals and Produce Board and submitting false information to a committee of the National Assembly on the distribution of GPC diatomaceous, which was distributed as a soil conditioner and not a fertilizer.
Under Article 152, this motion by the Honorable Jack Wamboka is the last resort that the people of this country, through their elected leadership, can take as a way of holding to account those that have been put in service of the nation.
Linturi amekuwa akisisitiza kuwa hamna mbolea gushi, ingawa baadaye alionekana kubadilisha matamshi yake. Kulingana na sababu za kumng'atua mamlakani kwenye hoja iliyo mbele ya bunge, Linturi aliipotosha kamati ya kilimo na Wakenya kwa ujumla na kuwa alikuwa na utepetevu kuhusiana na swala hili la mbolea. Hoja ya kumng'atua itajadiliwa Alhamisi.
I have particularized each of the grounds and attached evidence to substantiate each claim. Now, therefore, in accordance with Article 152(6) of the Constitution, this House resolves to recommend to the President to dismiss the Honorable Franklin Mithika Linturi from the position of Cabinet Secretary for gross violation of Article 10, 46, 75, and 201 of the Constitution.
And appeal to my colleague members to turn out in their large numbers. We want this house on Thursday to be full to the brim so that we can speak in one accord. We can speak in one voice.
Kulingana na sheria, bunge sasa litabuni kamati ya wabunge 10 ambao watachunguza madai haya na kufikisha ripoti bungeni ya ikiwa Linturi ana makosa au la, kabla ya wabunge kwa ujumla kupitisha au kuangusha ripoti hiyo. Iwapo ripoti itapendekeza kung'atuliwa kwa Linturi na wabunge kuidhinisha ripoti hiyo, basi spika wa bunge atajulisha Rais William Ruto kuhusu kuondolewa kwa waziri huyo kutoka mamlakani na rais kuchagua waziri mwingine. Daniel Kariuki, KTN News.
Miungano mbalimbali ya wafanyikazi hii leo imeungana.